Tu bado nampongeza. Akikosea mimi huwa nanyoka tu kumwambia kwamba wewe umeenda sivyo, sasa umetuzoea. Lakini kwa sasa mazoea hana, anachapa kazi yake jinsi alivyofunzwa kwenye chuo chake kusaidia jamii, anamsaidia kwenye life. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hilo.
Panga, na nimekuwa nikisema mara kadhaa hapa, anafanya kazi nzuri meneja, lakini na sisi tunatamani kupata majibu kutoka kwake, kwa sababu sisi tarafa ya Usagara tunahudumiwa na Nyamagana, alafu meneja anayefanya vizuri yuko Misungwi na madiwani wa Ideteme na Usagara tuko Misungwi. Manake tumezaliwa na mama mwingine, tunanyonyeshwa na mama mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo anipe majibu hapa, na isije nikazungumza sana leo kwa sababu nikasema kwa kuwa watendaji wake wa chama leo wako hapa, nimeshasema mara kadhaa pale Bukumbi Kakola B tumeweka umeme manguzo na nyaya zote toka mwaka 2021, na hapo nimeyakuta yakiwa na miaka zaidi. Tumeomba umeme wa Kakola B miaka, na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza meneja hapa, tumepata umeme ule ambao umetoka mkoani.
Mshauri na katabia kanatokea tokea akafuatilia aone kwamba wanapokuja kufanya survey wanaonyeshwa wakishirikiana na wenyeviti wa vijiji sehemu ambazo wanasimika nguzo, lakini wakishatoka mkandarasi akibaki peke yake, kuna watu wengine sasa wajanja wajanja ambao wanaona nguzo haziwafikia wakati ule, wanaanza kuzibadilisha. Kwa hiyo unakuta mahali ambapo ilikuwa imepangwa kuwepo nguzo inakosekana, baadaye inaenda kutokea kwa mwingine, kumbe ukichukia kuna kitu fulani kimetolewa, huyo ananyang'anya, alafu inaenda kwa wengine. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea malalamiko hayo kwamba mbona hapa ilikuwa ipo, alafu baadaye tumeona tena imekwenda huko, na mshauri ajaribu kulifuatilia ili wanapokuwa wamefanya survey na kudesign ibaki kama inavyokuwa imekubaliwa hivyo, isije ikawa inabadilishwa badilishwa tena na mkandarasi. Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, meneja wangu amezungumza kwamba kwenye maeneo baadhi ya migodi amejaribu kutoa tuseme kwamba wamefanikiwa kupeleka umeme kwenye maeneo kama hayo yanayozalisha sana. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mmojawapo. Kuna eneo langu moja la kitongoji kimoja cha Rugobe, tuko jirani na Sengerema. Mitaa yote hiyo kanda ya ziwa hapo ng'ambo ya pili panawaka umeme. Sasa na mimi siku zote nakuwa nawasiliana naye meneja kulingana na jinsi ninavyopokea mapokeo ya wananchi wangu pale. Ni wazuri kwenye kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo hii tumesoma taarifa ya posi. Posi inayoongoza Irujamate ni inayotoka pale Rugobe kwa kuchangia halmashauri kwenye mapato ya ndani. Sasa niombe tu kupitia na fursa hii basi ajaribu kuangalia mabakibaki yale yanayokuwa yamesalia, kwa sababu mara nyingi napopita pale Gurumungu pale Nyamainza kuna nguzo zipo zinatupa maswali mengi sana majirani wa pale kwamba Nyamainza manguzo yapo tu yametupwa pale yamekaa yana miezi kadhaa pale, Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi meneja wetu ajaribu kuangalia utaratibu kama vitongoji vya Nyamainza vile vilikuwa vimelengwa vimekidhi, basi ahamishie nguvu hizo sehemu zingine zitoke pale barabarani, tusikae na maswali mengi ya kuulizwa kwamba mbona Gurumungu nguzo zimekaa tu.
Nafasi hii wale yote, kwanza niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa pongezi zenu ambazo mmenipatia, lakini niseme tu ni kwa sababu ya ushirikiano wenu mzuri ambao mnanipa katika kutekeleza hii kazi. Lakini jambo la pili, nije kwenye hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa. Kuna mheshimiwa amesema kufuata ule ramani jinsi ilivyoandaliwa. Anasema kuna baadhi ya watumishi kimsingi ni kwamba katika kazi hii tunaoifanya wapo baadhi ya watumishi hasa wale wanaokuja na mkandarasi wanakuwa wengine sio waadilifu. Wanapopata vishawishi kutoka kwa wananchi kubadilisha ramani wanahamisha nguzo, lakini kila mara tunapopata zile taarifa mara nyingi huwa tunaenda kurekebisha. Na niombe tu watu wakiona kuna mabadiliko ya ramani, mtu anabadilisha mwenyewe ramani ambayo haikukusudiwa kwa hivyo, atoe taarifa mapema ili tuende kurekebisha, tujenge kama ilivyokuwa imepangwa. Tatizo hili ni kubwa sana, hasa kwa wakandarasi, wale wafanyakazi wa kandarasi wanakuwa wakati mwingine sio waaminifu, licha ya kwamba tumeshawaelekeza tunapoenda kwenye vikao vya ufunguzi vya kwanza, Tunatoa maelekezo kwamba watu wasitoe rushwa na wasijishirikishe katika masuala hayo kwa sababu yanamnyima haki mtu mwingine. Kwa hiyo niombe tu kutokea jambo la namna hiyo tuwasiliane, ofisi iko wazi ili kuweza kama nguzo ilikuwa imepangwa itasimama sehemu yake, itasimama sehemu ile ile iliyokusudiwa. Lakini swala lile alosema mheshimiwa kuhusiana na nguzo alizoziona pale Gurumungu ni zile nguzo alizirundika yule mkandarasi alikuwa anatekeleza ule mradi wa REA kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye miradi ya wachimbaji wadogo, small mine. Alizirundika pale kwa sababu alikuja na malori mengi, akaona kuzunguka na ile malori makubwa ikawa ni ngumu kidogo, akawa amezishusha zote pale. Lakini niseme kwamba zile zilikuwa zimekusudiwa kwa ajili ya kutekeleza ile miradi na nguzo zote zitafanya kazi ambayo imekusudiwa. Lakini pia kule Idetemya, Mheshimiwa diwani amesema hapa kuhusu swala la kuchangia umeme Kakola B, mradi ule na masuala kama hayo. Mheshimiwa, nini kuombe tu japo kwa kweli ile eneo lile linahudumiwa na wenzetu meneja wilaya Nyamagana, kama kuna tatizo kubwa umeliona na umelibaini, ni vema ukatuandikia hata ofisi ya TANESCO wilaya ili tuweze kulifikisha kwenye uongozi liweze kushughulikiwa. Ukiona hali yoyote ile ambayo haifai, tuna uwezo katika kiutawala, tuko management moja. Kama kuna changamoto ukiona huwezi kuipeleka kule, unaweza ukaileta hata kwangu kiutawala au kiuongozi, tunaweza kuishughulikia. Lakini nilishakwambia kwamba ile ofisi ya TANESCO ni yako. Ofisi iwe Misungwi iwe huku, yote ni ya kwako, na kote meneja yote ni wa TANESCO. Nikakwambia kwamba una haki ya kusikilizwa kila ofisi. Kama kuna changamoto yoyote ile ni kuifikisha tu mapema ili iweze kushughulikiwa. Swala la kijiji cha Gukwa, kijiji cha Gukwa kwa kweli kimeleta changamoto kubwa kwa sababu ni kijiji kimemegwa kutoka kwenye kile kijiji cha nafikiri kijiji cha Mwagimagi, kina vitongoji viwili na vile vitongoji vyote viwili vimejitenga, viko mbali. Lakini katika tathmini ambayo tumeifanya sasa hivi tayari tumeshachukua laini ile kubwa ya HT na ile ndogo, na pale tumedesign transformer mbili katika andiko ambayo tumeliwasilisha sasa hivi. REA ni Gukwa lazima ipewe kipaumbele cha kwanza kwa sababu vile vitongoji ni viwili, lakini kimekuwa ni kijiji sasa, sio kitongoji tena. Gukwa sio kitongoji tena, kimeshakuwa ni kijiji. Kwa hiyo tumeomba kule kwa wenzetu, kwa sababu tumeshakuja kuchukua na tumeshaomba kwamba kama iwe special kwamba kile ni kijiji, kwa sababu kwenye ilani ni kwamba vijiji vyote vimefikiwa 2025. Lakini kwa habari ya Rubili shule ya msingi naomba niichukue, tutaiweka kwenye bajeti kwa sababu kule Rubili tumepeleka kwenye mradi huu wa REA ambapo mwanzo tulikuwa tuna nguzo kidogo kilomita 1, yani nguzo 20. Baadaye serikali ikaongeza kilomita 2 zikawa kama nguzo 60, lakini bado haijafikiwa. Kwa hiyo hii nayo tutaifanyia kazi. Pamoja na kitongoji cha Songiwe. Songiwe pale na penyewe tulitamani kuweka kwenye huu mradi wa vitongoji ambavyo vimekuja 15, lakini changamoto iliyotokea hivi vitongoji 15 wamesema tuweke kwanza pale ambapo laini kubwa zimepita, watu wanaangalia manguzo tu, halafu umeme hauwaki. Sasa pale hata zile nguzo kubwa Songiwe hazipo, lakini na hii na yenyewe tumeichukua, tumeshaiwasilisha pamoja na Gukwa kwa umuhimu wake katika mradi unaokuja ya REA, iwe ni kipaumbele kwa ajili ya wananchi kupata huduma, kwa sababu kuna huduma za kijamii, na kimsingi kipaumbele chetu ni huduma zote za kijamii, zahanati, shule, pamoja na pampu za maji, vituo vya afya. Hiyo ndio kipaumbele cha serikali, na tunapeleka umeme mahali popote pale tunaangalia kwanza hivyo vitu ambavyo vinahudumia watu wengi kwanza vipate umeme. Asanteni.